Ule usemi unaosema mshikwa na ngozi ndiye mla nyama unaweza kumfuata Chado kutokana na mazingira ya tatizo la ujauzito kwa upande wa Najma, baada ya kuthibitisha ni kwamba Najma kweli ana ujauzito. Na je, Chado anaweza kuchomoka katika hili kwa sababu Najma ana ujauzito wa mtu mwingine na si wa Chado? Je, mazingira, mtaa, rafiki na ndugu watakwenda kuamini kwamba Chado hahusiki katika ujauzito wa Najma kutokana na mazingira ambayo wao wenyewe walikwenda kuyatengeneza na watu wakawa wanatambua kuhusiana na mahusiano yao? Basi moja kwa moja tunakwenda kutazama, wamekwenda kuthibitisha na kuangalia kweli Najma ana ujauzito. Tunatazama machozi kwa upande wa Chado huku akienda kuzungumza maneno mabaya kwa maana kwamba hahitaji kuendelea na Najma, lakini tunakwenda kutazama akimpa msisitizo katika swala zima la kutoa ujauzito kwamba hasitoe Najma, hasitoe ujauzito, na sasa anakwenda kuamua swala zima la kumpeleka Najma nyumbani. Tunafahamu Dadi anatambua mahusiano yao, na je, Dadi naye atakwenda kukubali kwamba Chado hahusiki katika ule ujauzito? Tunakwenda kutazama Mission Impossible Season 2 nafasi hii hapa ya 42. Tunakwenda kutazama ujumbe mkubwa ambao unaendelea katika season hii. Sasa tunakwenda kutazama Chado anakwenda kumpeleka Najma nyumbani kwao baada ya kuvurugana hapa na pale, kwa sababu tunaona Chado hakuwa na furaha katika swala zima la kutambua kwamba Najma ana ujauzito, na sasa tunaona akimpeleka nyumbani na baadaye anakutana na Dadi na anakwenda kumwambia bana, mimi nimemleta huyu ili aweze kwenda shule na mimi ndiye ninayempeleka, kwa sababu swala zima la shule lazima aliweze kulizingatia muda huu wakati anasubiri kufanya mtihani, kwa sababu muda umebaki mchache. Tunakwenda kutazama Chado akizungumza na Dadi na baadaye Dadi anaonekana kufurahi kwa kile ambacho Chado anakizungumza. Baadaye Najma anakwenda kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, wanaanza kuzungumza wanaume hawa wawili huku Najma akiwa ndani. Baadaye sasa tunakwenda kutazama Chado akizungumza na Dadi na kumwambia kwamba kuna tatizo hili na hili, mdogo wako ana ujauzito na mimi nimeamua kukuambia ili usiweze kumpoteza, kwa sababu naamini anaweza kuwaza swala zima la kutoa. Lakini tunaona Dadi anakwenda kubadilika na kuchukizwa na kauli ambazo anaongea Chado, kwa maana kwamba haamini kwamba mdogo wake ameshakwenda kupata ujauzito, na baadaye anakwenda kumwambia wewe unajiamini nini mpaka unamleta mdogo wangu hapa na unasema kwamba na ujauzito na huo ni ujauzito wako. Baadaye Chado anamwambia kwamba huo ujauzito haunihusu, lakini tunaona Dadi akiwaka kwelikweli, wakashikana mashati na kuanza kupigana. Sasa hapa tunakwenda kutazama Najma anakwenda kutoka ndani na kumwambia kaka yake kwamba wasipigane, ule ujauzito sio wa Chado. Sasa tunakwenda kutazama Chado anazungumzwa katika hali kwamba hahusiki katika ujauzito ule, na baadaye tunaona Jojo naye anakwenda kuingilia na wazuia, basi moja kwa moja wakiwa wanazuiana zuiana. Baadaye tunaona Najma akiwa ameshatoka amevaa nguo za shule. Baadaye sasa tunakwenda kutazama Chado anakwenda kumwambia kwamba hili tatizo litakuwa kubwa, ni bora zaidi Najma tumpeleke shule. Baadaye tunaona Najma anapelekwa shule na Chado, lakini maumivu makali ambayo amebaki nayo Dadi ni kilio kikubwa kweli kweli, kwa sababu hakuamini kile ambacho kinaonekana. Na baadaye sasa tunakwenda kutazama Chado anampeleka Najma shuleni, lakini maneno yake hayaeleweki kwa sababu anamwambia kabisa kwamba hapa inaweza kuwa kama usiwe na wasiwasi hata kama mimi sitokuwepo. Baadaye Najma anakwenda kumuuliza na kumwambia vipi kuhusiana na kusema kwamba hautokuwepo, hilo limekaaje? Baadaye anamwambia kwamba uwe tu makini na nini. Baadaye sasa Chado anakwenda kuondoka na kumwambia kuwa makini na usioneshe dalili yoyote kuwa wewe ni mjamzito katika hali hii hapa ya mwisho mwisho, ili uendelee na masomo na umalize kufanya mtihani. Baadaye sasa tunatazama Chado anaombwa na Najma kwamba wakumbatiane, na baadaye wakakumbatiana kwa sababu hawa Huwa wanapendana sana, sembuse ya kile ambacho kinachoonekana tofauti na yale ambayo yanaonekana, kwa sababu tayari wao wapo katika mahusiano, lakini tatizo limekwenda kutokea na Chado alipambana ili lisitokee tatizo kama hilo. Baadaye sasa tunakwenda kutazama Mama Ngwengwe na mke wa mbuzi wanakwenda kuzungumza, lakini mke wa mbuzi akajifanya mjanja katika swala zima la pesa. Tunatazama Mama Ngwengwe alimwambia kabisa utanilipa tu pesa yangu, lakini mke wa mbuzi akasema kwamba mimi siwezi kulipa hiyo pesa, naona akulipe mume wangu. Lakini tunaona Mama Ngwengwe anawaambia kwamba mtalipa tu. Baadaye sasa anakwenda kurudi. Baada ya hapo anakutana na mbuzi mwenyewe na kumwambia nimetoa masaa 12 hamjanipa pesa, mimi nahitaji pesa yangu, tutakutana mahakamani kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye naingia na kutoka kituo cha polisi, kwa hiyo nakitambua vyema. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kutazama Mama Ngwengwe anahitaji ile 600,000 yake baada ya mke wa mbuzi kwenda kuchukua pesa kwa Chado. Kwa hiyo ina maana wameshaishana katika kesi ile, lakini baadaye mke wa mbuzi yeye akaenda kutoa mashtaka, lakini mbuzi mwenyewe hakujua kitu ambacho kinaendelea. Baadaye mbuzi anamwambia mimi bana nishatumia pesa na nini, kwa hiyo naomba univumilie nitakupatia. Lakini Mama Ngwengwe anamwambia kwamba pesa ipo na nimechukua kwa Chado, hivyo nahitaji pesa yangu, kama sio hivyo basi mimi nakwenda kushtaki. Huku sasa mke wa mbuzi alikuwa akijificha, alikuwa amejificha. Kwa hiyo tunaona hapa wakati Mama Ngwengwe anazungumza yeye anachungulia. Baadaye Mama Ngwengwe akawa anataka kuondoka ili kwenda kutoa mashtaka ili mambo mengine yaendelee. Lakini sasa tunatazama mke wa mbuzi anatoka na baadaye wanajibizana kidogo na Mama Ngwengwe, lakini baadaye anakwenda kukubali katika swala zima la kutoa pesa, na tunaona Mama Ngwengwe anakwenda kupata pesa yake. Sasa kitu kingine ni Ngwengwe na Chado. Hawa tunafahamu ni vitengo, kwa maana kwamba huwa wanakubaliana sana. Ngwengwe anamkubali Chado kama role model wake na baadaye Ngwengwe anamwita Kitengo, lakini tunaona Chado anakwenda kumwambia Ngwengwe kwamba kuanzia sasa usiniite Kitengo, mimi ni baba yako, tumia neno baba kuniita mimi mpaka sasa. Basi moja kwa moja akaenda kumwambia wewe ni mtu ambaye una moyo mzuri sana na moyo wako ni golden sana, ni moyo mzuri na unajali maumivu ya watu na unaweza kufanya vyema zaidi. Ni kushauri kitu, mpaka sasa naona ni vyema sana uzingatie elimu, kwa sababu walikuwepo wababe zaidi yako wewe, walikuwepo kina Samsoni, walikuwepo kina Goliath, wote walidondoshwa kwa sababu walikuwa hawatumii akili, kwa sababu akili ndo kila kitu. Japokuwa unaweza kuwa na nguvu, lakini nguvu huwa zina mwisho wake. Kwa hiyo tunaona hapa Chado akimwambia Ngwengwe aachane na uhuni, aendelee na swala zima la kusoma. Na baadaye sasa tunaona Chado anamwambia tena, anamwambia kwani role model wako ni nani? Anamwambia Ngwengwe. Sasa Ngwengwe baadaye anakwenda kujibu na kumwambia role model wangu ni wewe, ni Kitengo. Basi moja kwa moja anakwenda kumwambia kama mimi ni role model wako, basi role model wako amekwambia usome. Baadaye tunaona Ngwengwe anakubaliana na swala zima la kusoma, lakini baadaye sasa wakati Chado anaendelea kuvuta sigara, tunatazama Chado anatoa kikohozi kikavu na chenye msisitizo wa maumivu, kwa sababu alionyesha hali ya kuumia, na baadaye tunaona akiwa anatoa macho, lakini kama vile kuna shida fulani baada ya kutumia sigara kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaona sigara hizi zinaweza kumpelekea kupata madhara, kwa sababu tunaona hapa mpaka Ngwengwe anamuuliza au nikupeleke hospitali Kitengo. Baadaye sasa tunaona akiwa anakohoa zaidi, lakini baada ya kutupa kile kipisi cha sigara tunaona tena anachukua sigara nyingine anaweka tena mdomoni, lakini ikashindikana vile vile. Kwa hiyo tunaona hapa Chado anakohoa kwa nguvu na kuonekana kama vile ana maumivu makali. Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho kinaendelea katika afya yake. Huku tukienda kutazama kwa upande wa Dadi bana, huyu jamaa mpaka sasa maumivu ni makali sana kwa upande wa malezi ya mdogo wake, kwa sababu yeye ni kama mzazi kwa upande wa Najima, lakini sasa anaonekana kushindwa katika swala zima la malezi. Kwa hiyo jamaa analia kinoma, huku akizungumza kwamba Chado anaonekana na dharau kinoma kwa sababu amempa ujauzito, bado anataka mimi ndiye nilee. Baadaye Jojo anakwenda kumtuliza na kumwambia kwamba ujauzito unaweza kuwa sio wa Chado kwa sababu matatizo mengi yametokea kwa upande wa Najima na tumeona wenyewe. Lakini baadaye tunaona Dadi anasema Kila kitu kinajulikana, Chado ndio muhusika, kwa sababu tunaona hapa kama nilivyosema, mshiko na ngozi siku zote huwa ni ngumu sana kukataliwa kwamba hakuhusika katika swala zima la kula na nyama ile ambayo ilikuwa katika ile ngozi imefunikwa. Sasa moja kwa moja tunakwenda kutazama Dadi anawaza swala zima la kujua ni nani aliyehusika, lakini tayari yeye kashajipa jibu kamili, ni Chado ndio muhusika wa ile mimba, lakini kilio kilikuwa kinaendelea. Baadaye sasa tunaona mtu anaingia ndani ya nyumba ile, baadaye anakwenda kujitambulisha yeye ni mwalimu. Sasa tunatazama Najima amekuja na mwalimu nyumbani. Je, kuna kipimo chochote kimekwenda kupita? Kwa sababu mashule mengi kuelekea mitihani huwa wanafanya vipimo vya mimba. Sasa tunakwenda kutazama Najima anakuja na mwanafunzi, anakuja na mwalimu. Sasa Najima, je, amegundulika ana mimba na hiyo mimba haiwezi kumwangukia Chado? Basi moja kwa moja episode kali hii hapa ya 42 inakwenda kugonga besela, na sisi hapa tunaendelea kukupa ujumbe wa siku. Tambua kile ambacho unachokifanya, basi kuna matokeo yake. Ukifanya kitu ambacho wewe unaamini kitakuwa chema, basi tambua unaweza ukaangukia pabaya, kwa sababu siku zote mwanafunzi ni hatari sana katika mahusiano, kwa sababu haruhusiwi hata kidogo kuwa katika mahusiano. Endapo tu ukigundulika unatembea na mwanafunzi, basi masheria yatakwenda kukushukia, masheria ya nguvu, kwa sababu sheria ipo na itakwenda kukufanyia kitu ambacho akistahili, kwa sababu ni kosa kutembea na mwanafunzi, pia ni kosa kumpa mimba mwanafunzi. Basi kama ni mara yako kwanza kujiunga nasi, wewe fanya kusubscribe katika chaneli yetu. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.